وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل التفاصيل وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Hiyo ni dua ya kumwombea msamaha na mapumziko mema Rais wa kwanza wa Zanzibar Hayati Abeid Amani Karume, ikiwa ni miaka 50 toka kufariki kwake mwaka 1972, ambapo dua hiyo imefanyika katika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui mjini Unguja na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, serikali na chama. Mara baada ya kumalizika kwa dua hiyo, viongozi na wananchi mbalimbali waliendelea kumkumbuka Sheikh Abeid Amani Karume kwa mambo mengi aliyofanya katika kipindi cha uhai wake na uongozi wake.
Siku ya leo ni siku ya huzuni kubwa sana. So marehemu Mzee Abeid Amani Karume amefanya mambo mengi sana kabla ya mapinduzi na baada ya mapinduzi. Na baada ya mapinduzi tumeshuhudia maendeleo katika nchi yetu. Alhamdulillah. Imeelezwa mapema hapa leo kwamba majengo yamejengwa mazuri, akatangaza elimu bila malipo, afya bila matibabu, afya bila malipo na mambo mengine kama hayo. Lakini pia ni kugawa eka tatu tatu kwa wananchi mbalimbali kwa wanyonge. Hasa ni masuala ambayo yanisaidia sana kwa wananchi wanyonge. Mimi nadhani kuna haki ya sisi, wajibu wetu kumkumbuka na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, yeye pamoja na viongozi wengine wote waliosaidiana nao.
Kwa ufupi ninasema kwamba yule alikuwa mtu wa aina pekee, na ndio maana akawa rais wa kwanza wa Zanzibar. Kabla yeye kulikuwa hakuna rais, lakini walofuatia kumfuatia Mzee Karume walipata bahati nzuri sana kwamba angalau walikuwa na point of reference, yani unasema namuiga yule, na kweli waliofuatia nao wameiga yale mazuri ya Mzee Karume, na kama alivyotuambia Shekhe kule juu kwamba kama kuna mabaya basi Mungu inshallah atamsamehe, na sisi pia tumeshamsamehe, lakini aliyofanya mazuri ni mengi sana kuliko hayo yanodaiwa na wapinzani wetu kwamba yalikuwa ni mabaya.
Mkumbuka alikuwa mtendaji haki, mwadilifu, ana imani. Uongozi wake kwa kusema kweli hakuna atakayeongoza kama alivyokuwa akiongoza yeye. Tulikuwa tumo katika raha, na hivi sasa tungekuwa tuko kama tuko Ulaya kubwa kuliko hiyo Ulaya.
Katika dua hiyo ilihudhuriwa na mamia wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla waliopata fursa ya kukumbushwa kujiandaa vyema na safari ya kifo ili kuacha historia nzuri kama hayati Abeid Amani Karume.
Mwanadamu hakuna atakacholipwa ila kile kile alichokitenda. Wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, na hakika vitendo vyake vitaonekana. Thumma yujzahu jazaan awfa, tena atalipwa malipo ya kukamilika, malipo anaweza akapata hapo ulimwenguni na kesho akhera pia. Tukija kidogo hapa kabla hatujaingia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa munasaba huo basi marehemu ametuwekea misingi iliyokuwa mizito, na ikiwamo msingi wa taaluma. Ametuwekea misingi mizito ya taaluma, na hii katika mwaka 1972 ambao ndio mwaka aliotutoka, tayari alikuwa ameshatuwekea msingi wa chuo cha Kiislamu. Kenda kukifungua baada ya wiki tu akaondoka. Hili ni tendo ambalo ameliweka, na miongoni mwa hao chuo cha Kiislamu toka 72 kimetoa maulama, kimetoa watu mpaka madokta, kimetoa ambao wanaendesha hapa na nje ya nchi yetu. Siwezi kusema ni kwa mwanamume pia. Kwa hivyo miongoni mwa matunda yake mzee.
Aidha, katika dua hiyo iliongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Viongozi wengine walioshiriki katika dua hiyo ni pamoja na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Kwanza wa Rais pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.